Tukianza uchambuzi wa magazeti ya leo ikiwa ni Jumatatu tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2015, tuna gazeti moja tu la michezo ambapo ni Champion. Habari kuu katika gazeti hili ni Kiiza aichora Yanga, atangaza muda wa kuipokea ubingwa. Vile vile Amisi Tambwe, ngoma hatari aisee, wanayoyafanya ligi kuu yanatisha. Man United inapiga tu England. Na habari nyingine zilizopo hapa ni pamoja na Yanga yatumia milioni 400 kuimaliza Simba, na Pluijm asema hatuiogopi hiyo Simba yenu. Tukiingia katika ukurasa wa pili, Dalali ashiriki kikao cha kuichinja Yanga. Na habari nyingine ni Cannavaro asema mwacheni Kiiza achonge. Tambwe ngoma hatari sana aisee. Na ngoma aandaliwa mpango wa kuiua Simba. Daraja la kwanza, maamuzi ya haki yatendeke. Ngoma sikia Manji anavyosema. Tukiingia katika ukurasa wa tatu, habari ni kama tulivyoiona ukurasa wa kwanza, Kiiza aichora Yanga na Pluijm ampa mkono wa kwaheri Oscar. Katika habari picha tunaona katika ubora wake ni mkurugenzi mtendaji wa Global Publishers ambayo inachapisha gazeti hili Eric Shigongo akicheza ngoma ya Kimakonde na wanafunzi wa shule ya wasichana ya Archbishop Mayala iliyopo Kwimba mkoani Mwanza wakati wa mahafali ya tatu ya kidato cha nne yaliyofanyika shuleni hapo Ijumaa iliyopita. Kavumbagu aushindwa mfumo wa mzungu Azam. Na Yanga yatumia milioni 400 kuimaliza Simba. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Champion ni kwamba Martial Noma, Man United inapiga tu. Na Wenger asema Costa anatakiwa kufungiwa. Tukiachana na gazeti hilo la Champion, tunapata gazeti la Mwananchi ambapo habari kuu ni vyama vitano taabani, ni kutokana na ukata kabla ya uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 25. Vyama vyenyewe ni UPDP, ADC, TLP, NRA na Chauma vilivyosimamisha wagombea urais. Baadhi havijaanza kampeni kutokana na hali mbaya ya fedha. Na katika habari picha ndio tunamwona Magufuli Chato, ikiwa ni mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli akihutubia mkutano wa kampeni uliofanyika katika uwanja wa michezo wa Chato maarufu kama Mazaina mkoani Geita hapo jana. Na vile vile tunamwona Lowassa Mbagala, mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Chadema Edward Lowassa akihutubia mkutano wa kampeni kwenye viwanja vya Zakhem Mbagala, Dar es Salaam hapo jana. Habari kuu nyingine katika ukurasa huu wa mwanzo wa gazeti la Mwananchi ni Sumaye ajifananisha na Che Guevara. Mabasi 138 yaendayo haraka yatua Dar es Salaam. Hiyo ni pamoja na habari picha kama tunavyoona katika ukurasa huo wa mwanzo wa Mwananchi. Tukiingia katika ukurasa wa pili, Sumaye ajifananisha na Che Guevara, na kuna na nukuu hapa kuhusu msimamo wa Sumaye. Anasema lengo langu ni wananchi wanufaike na siasa za mfumo wa vyama vingi. Sitatoka tena upinzani na kurudi CCM. Nitaendelea kuimarisha upinzani ili usilale kama CCM itashinda. Ingawa ninakuhakikishia haitawezekana au haitaweza mwaka huu. Katika ukurasa huo huo kuna picha ya siku ambapo ni rahisi, si umeona? Ni afisa miradi wa shirika la Accord Susan Kola akimweleza mkazi wa wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha Nasaru Sarayani namna ya kutumia kadi ya bima ya afya jana. Sarani ni mmoja wa wanufaika wa mpango wa kuipa bima za afya kwa familia 300 maskini. Tukiingia katika ukurasa wa tatu, Warioba ampigia debe mwanae ubunge Kawa.
Na tukio linalofanana ni kwamba tarehe 30 Agasti aliyewahi kuwa waziri wa elimu na utamaduni Joseph Mungai alipanda jukwani kwenye uwanja wa shule ya msingi Wambi Mafinga kumnadi mtoto wake William anayegombea ubunge jimbo la Mafinga mjini. Maalim Seif azindua ilani ya CUF Zanzibar, na ndiyo habari picha ambayo pia tunaiona katika ukurasa huo. Tukiingia katika ukurasa wa 4, tukiangalia zaidi kuhusu uchaguzi mkuu ambao bado siku 33. Magufuli kusaidia wakulima, Lowassa kivuko bure. Katika ukurasa wa 5 ni kuhusu habari tumeiona katika ukurasa wa kwanza, mabasi 138 yaendayo haraka yatua Dar es Salaam. Na katika habari picha ni maelekezo, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego akipata maelezo kutoka kwa mkuu wa idara ya uongozaji vyombo vya usafiri majini wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ Meja Joseph Mjema ya kutumia ramani majini jana. Hukumu ya Mbasha kutolewa leo. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi ambapo habari kuu ni Kiiza hii sasa sifa, na Martial aing'arisha Man United. Tunaachana na gazeti la Mwananchi ambapo hivi sasa tunapata gazeti la Tanzania Daima. Habari kuu, Dr. Magufuli njoo Chadema, aambiwa mabadiliko hayawezekani CCM. Lowassa asema ninaweza, ninatosha kukabiliana na umaskini. Mwanahalisi na hasara ya shilingi bilioni 6.8.